Sheikh Yasin Said ana uwezo wa kutibu shida mbalimbali na magonjwa yaliyoshindikana. Anatumia Quran, Rukaia, dawa za Kiarabu, bila kusahau dawa zenye asili ya Afrika. Kwa mawasiliano zaidi, Instagram mtafute Sheikh Said Yasini. Kwa WhatsApp namba weka alama ya jumlisha 255 743 31 35 80. Kwa namba ya simu piga 0743 31 35 80 au 0653 67 16 50 au 0683 69 78 10. Malipo ni kama sadaka, utalipia baada ya mafanikio.
Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji unayetufuatilia Kaskazinimix, ni sehemu pekee kabisa inayokuletea exclusive interview na updates zote zinazoendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Much respect kwa wewe ambao this time umeshachukua time yako na kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata update zote zinazoendelea kutrend. Pia usisahau kudondosha comment zako hapo chini ili tukirudi tuweze kusoma comment zako na tuendelee na mambo mengine. Leo nataka nikuletee exclusive interview baada ya kupitia kwenye peji nyingi ambazo zimeendelea kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona kuna interview nyingi sana ambazo mwanadada alitoa maneno yake na kujaribu kulalamika kwa kitendo ambacho alifanyiwa na msanii wa Bongo Flava. Mimi sitaki kuzungumza mengi, nataka nikakugusie mazungumzo ambayo huyo mwanadafada leo atatueleza kwenye exclusive interview. Tutoke tukamsikiliza ni nani na nini anataka kutueleza siku ya leo ndani ya Kaskazinimix. Uko nami mtangazaji wako boy kabisa wa kuitwa Peak of the Peak, Dream Masters Clever Makafamu wa fundi. Leo nimehusika vizuri sana kukuletea hii update. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mary Michael ama Mary Toto.
Mary Michael, leo unataka kutuambia kitu gani labda? Maana tumeona leo umetutembelea hapa mjengoni.
Nahitaji pesa zangu, nimetapeliwa. Pili, mtu ambaye nilikuwa namtarajia ambaye ndo kanileta huku kanitelekeza. Kwa mimi mpaka sasa hivi sina sehemu ya kukaa, sina sehemu ya kuishi. Na isitoshe nahitaji msaada, nisaidiwe kwa sababu mimi nilipokuja huku nilikuwa ni yangu nisome ili niendeleze kwenye kipaji changu cha mziki.
Leo kuleta huku nani labda?
Kuna kaka mmoja anajiita Papa Masai
Alikuleta kukutoa wapi?
Mwanza.
Alikutoa Mwanza kwa makubaliano yapi labda?
Lengo na makubaliano ilikuwa kwamba mimi nikifika huku atanitafutia mtu ambaye atanisomesha, yani katika mambo ya kusoma, kujua kusoma na kuandika, kwa sababu mimi sijui kusoma na kuandika. Kwa hiyo tukawa tunawasiliana mpaka kufika hapa. Lengo langu mimi nisome, nijue kuandika. Yeah.
Kwa hiyo wewe swala kubwa mpaka la kukutana na Papa Masai kuja kukuchukua Mwanza ni kusoma.
Hamna kitu kingine, ilikuwa ni kusoma, kujua kusoma na kuandika, basi hapo ningeendeleza mambo yangu mengine.
Na Papa alikupataje pataje huko Mwanza labda? Alikuja kwenye show au alikuja kwa ajili ya kutafuta wanawake wa kuja kuwasomesha?
Alinifataga tu, nilikuwa natumia simu kubwa kipindi hiko, alinifuata, alivyonifuata BM, si ndio mnaita BM sijui?
Ni DM.
DM, kanifuata mambo, nikamwambia poa, mzima, nikamwambia sijambo. Hapo sasa kuna mtu sasa ndo akawa anaendelea kuchacha, akasema naomba namba yako. Wewe ni mwanamuziki, kwa sababu aliangalia kwenye page yangu akaona kama vile mimi ni msanii nini, akawa ananifuatia fuatia, nikamwambia ndio mimi ni msanii. Kwa hiyo tunaweza tukaonana. Nikamwambia sasa mimi niko mbali, mimi siko Dar, niko Mwanza. Akasema Mwanza sio mbali sana, naweza nikakutumia nauli ukaja. Nikamwambia mimi hata kama nikija huko, lakini lengo langu sio muziki kwa sasa hivi, kwa sababu inatakiwa kwanza nijue kusoma na kuandika, kwa sababu mimi sijui. Hapa penyewe hapo unapokuwa una chat na mimi, yani unakuwa una chat na mtu ambaye ni mwingine, sio mimi. Yeah.
Kwa hiyo swala kubwa Papa yeye alijua wewe ni msanii, lakini lengo lako wewe ilikuwa tena sio kuimba, ni kufanya masuala ya kusoma, si ndio?
Ndio, kwa sababu nilimuelezea tatizo langu, nikamwambia mimi hata kama nikija huko sitaweza kufanya mambo mengi, kwa sababu vitu vingi sivielewi, na kwenye muziki lazima upitie kusoma, ufanyeje, inatakiwa kuna kuandika nyimbo, kuna kwenda siku kusaini nini, inatakiwa yani ujisajili kama msanii. Sasa hivyo vyote mimi siwezi, naona. Ndo akaniambia basi mimi nitakuelekeza kila kitu utajua. Wewe cha kufanya hapa, tafuta nauli, tafuta shilingi 20,000, mimi nitakutumia 25,000 au 30,000. Uje. Ukishakuja huku mimi nitakuunganisha na mtu yuko hapa hapa maeneo yetu, hapa maeneo ya nyumbani. Kwa hiyo mimi nikishakuunganisha na huyo mtu utafanyaje?
Utaanza kwenda shule na utakaa hapa hapa kwangu, kwa sababu mimi sikai hapa, mimi na nyumba mbili na nyumba nyingine si Mbezi, nyingine ndo hapa niko nakaa hapa na kama eneo ya Sinza. Nikamwambia mimi huko nakonielezea kote sipajui, sijawahi kufika Dar. Akaniambia hata usijali. Wewe mimi cha kufanya nitakutumia tu nauli uje, ukishafika hapa utakaa hapa hapa. Kuna wadogo zangu tu wawili utakuwa unakaa nao, utaendelea na masomo, utaendelea na mambo yako mengine. Yeah.
Sawa, baada ya yeye papa kukuambia kwamba atakutumia hiyo shilingi 30,000 na wewe kukubaliana nao, je, uliwashirikisha wazazi wako juu ya hilo swala ambalo Papa Masai alikueleza?
Ndio nilimshirikisha mamangu, nikamwambia kuna mtu, na alishawahi kuongea mpaka na mamangu kabisa. Nikamwambia mamangu huyu ni rafiki yangu yuko Dar es Salaam na ameniahidi kwamba atanipeleka shule kila kitu.
Sawa sawa. Je, kuna ushahidi yoyote ambao wewe unao juu ya message ambazo ulikuwa una chat na papa?
Na hatimaye simu nilipofika huku nilikabwa.
Okay, pole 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 dadangu, pole pole pole. Hebu tuendelee basi na mazungumzo, tuendelee na mazungumzo. Tuendelee na mazungumzo kwa sababu Watanzania wanataka kufahamu mengi kutoka kwa Mary leo hii. Mary, hebu punguza kwanza kulia, tuendelee kufanya interview kwa sababu hii interview inaenda direct.
Amenidhulumu hela yangu. Bwana amenidanganya kwamba atanipeleka shule. Shule yenyewe hajanipeleka. Na hapa nilipo mpaka sasa hivi sina hata mawasiliano na ndugu yangu na ndugu zangu yoyote yule, ndugu yangu yoyote. Yote ni kwa ajili yake.
Sawa, hebu niambie sasa. Kwa hiyo sasa hivi unataka kutuambia nini Mary kwa watu ambao wanakuangalia Kaskazinimix? Unataka kuwaambia nini juu ya Papa Masai? Naona unalia na pia una huzuni mwingi sana. Hebu niambie.
Mimi mpaka sasa hivi sina sehemu ya kuishi, yote ni kwa ajili yake. Ananifanya mimi naishi maisha magumu.
Mary, hebu tuambie sasa, baada ya hapo Papa alikufanyia nini baada ya wewe kufika mjini? Tuambie sasa Papa alifanya kitu
Nimefika huko nikaa nimeenda kwake
wapi hapo? Mbezi au
maeneo ya Sinza,
Sinza ipi hiyo?
Palestina.
Ilikuwaje baada ya kufika Sinza Palestina?
Ana kufika hapo nalikaa ninakaa hapo kwake. Baada ya kuwa nakaa hapo kwake, yeye alikuwa aishi hapo kweli, lakini akawa anakuja mida ya usiku ananitaka kimapenzi.
Nani huyo?
Papa.
Sawa sawa. Hebu tuendelee basi na interview man. Tuendelee na interview.
Kwanza kanizalilisha, ananiahidi kwamba atanipeleka shule, shule hajanipeleka. Mimi sasa hivi naendelea kudharaulika tu kwa watu. Maisha yangu ndo haya. Alafu yeye mwenyewe nilikuwa namtegemea ndo tena ameni. Amani jamani, mnisaidie. Serikali naombeni mniangalie swala hili. Nia yangu mimi nilikuwa niende shule. Sijawahi kwenda shule. Mtu nilikuwa namtegemea kuja huku na yeye ndo amenitapeli.
Pole sana, pole sana. Pole sana. Baada sasa kukutapeli na kudate na wewe, kiliendelea nini?
Amenifukuza na niambia anakuja mwanamke wake.
Mwanamke wake kutoka wapi?
Mwanamke wake anakaa Mbezi.
Mwanamke wake anaishi Mbezi. Okay, huko Mbezi si ndo alikokuambia na nyumba yake nyingine?
Aliniambia na nyumba yake nyingine huko ndo ana mwanamke wake, lakini huko anakujaga tu kwa ajili ya kuangalia mazingira kwa sababu wale wenzio ndo wanakaa huku Sinza.
Sasa kwa nini huyo mwanamke wa Mbezi amlete pale Sinza?
Alishindwa ndo jinsi ya kuniambia kwa sababu mimi nilikuwa namkatalia. Kila atakachoniambia mimi namkatalia. Ndo akaamua kunidanganya kwa design yake, akaniambia niondoke, nisubiri mpaka atakapoondoka mwanamke wake mimi ndo nirudi.
Ilichukua muda gani labda wewe kukufanyia hivyo vituko vyote? Ilikuwa ni mwezi wa ngapi?
Kilikuwa mwezi wa kwanza.
Hebu tuambie sasa, wewe baada ya kusema kwamba ulifika kwa Papa na ulikuwa unaishi pale kwa Papa, vitu gani labda vilikutokea pale mpaka Papa akaamua sasa kukufukuza? Nini alikufanyia zaidi?
Alikuwa ananilazimisha kufanya mapenzi.
Nani huyo? Nani huyo?
Kipindi anakulazimisha kufanya mapenzi humo ndani, si walikuwa wenzio nao wanaishi, ilikuwaje? Wenzio walikuwa wako wapi labda?
Anakuwa amelala, anakuja usiku, anakuja kama saa 11 au saa 10. Wanamfungulia, ukishamfungulia wao wanajua mimi nitalala sebuleni, anaingia huko chumbani, anakuwa analazimisha kufanya na mimi mapenzi.
Ah, kwa hiyo unataka kuniambia kuwa alikuwa anakulazimisha lakini wenzio walikuwa wanajua.
Alikuwa ananilazimisha, wenzao tu wanakuja wananiambia sasa hivi tu walikuwa hawajui. Wakati wao ndio walikuwa wanamfungulia hadi mlango.
Lakini ni nani yule, labda unaweza ukaniambia kati ya hao watu au ukanitajia majina ya hao watu ambao walikuwa wanamfungulia mlango ni nani na nani?
Kuna hao mameneja wake, si ni mameneja wake.
Kwa majina ni wanatambulika kama nani na nani?
Mmoja anaitwa meneja Lichi, mmoja anaitwa Chidi.
Oh, Lichi na Chidi ndio waliokuwa wamekufanyia hivi.
Amenitapeli, Lichi amenitapeli 70,000, Papa amenitapeli 50,000, jumla 120,000.
Ah, pole sana. Kwa hiyo papa alikufanyia hivyo kwa muda gani labda? Ilikuwa ni muda gani alikufanyia hivyo? Mara ngapi?
Ilikuwa mara mbili, mara tatu ndo nikawa nimegoma. Maana ya kugoma ndo akaanza kuniletea visa, ananiambia tu nikalale chumbani kwa wale wavulana wale wengine. Nikakataa. Baada ya kukataa ndo nikawa nalala sebuleni chini, natandika kitenge changu na kingine najifunika. Mpaka baada ya kama wiki ndo akaniambia mimi niondoke kwake.
Na huko chumbani kulikuwa na wanaume wangapi hicho chumba alichokuwa anakuambia ukalale?
Walikuwa watatu.
Yaani ukalale na wanaume watatu. Ah, I see, mbona hatari sana hiyo. Utalalaje na wanaume watatu wewe mwanamke mmoja?
Alikuwa ananiambia nikalale huko, ndiye analala kwenye chumba chake. Kwa mimi nenda nikalale huko. Mimi nilichokuwa nakifanya mimi nikakataa kwenda kulala huko. Baada ya kukataa kwenda kulala mimi nikawa nalala chini. Hawanipi hata shuka ya kutandika, wala hawanipi chochote.
Sawa, umeniambia mara ya kwanza kabisa kwamba papa alikuingilia mara mbili. Na wewe hizo mara mbili zote ulikuwa unavumiliaje hizo papa kukuingilia, au alikubaka zaidi ya mara mbili?
Alinibaka zaidi ya ni mara mbili, yani hiyo mara tatu mimi ndo nikawa nimegoma kwa sababu nilikuwa period. Nikawa nimegoma, ananiambia kwamba nenda ukanawe hivyo hivyo uje hapo tulale.
Ah, see, pole sana. Pole sana.
Asante.
Baada sasa papa kukuingilia mara mbili na hiyo ya tatu ukawa umekataa, kitu gani kiliendelea baada ya papa kuja mara ya tatu ukamkatalia? Alikufanya nini hiyo siku ya tatu?
Ndio hapo alipokuja nilipokata ndo akanifukuza kwenye chumba chake. Aliponifukuza akaniambia nenda ukalale huko kwenye chumba cha kina Chidi. Nikamwambia sasa mimi nitaendaje kulala huko kuna wanaume? Akasema wewe nenda ukalale huko huko. Nikamwambia mimi siwezi kulala huko. Akasema basi unajua mwenyewe pa kwenda kulala. Ndio nikawa nimechukua kitenge, nikachukua na kanga, nikatandika chini. Nikawa nimelala chini chini, nimelala kama wiki moja. Kila siku nikitoka kazini, kwa sababu nilikuwa na kazi ya umama ntilie. Kila siku nikitoka kazini, kwa sababu pale ufunguo ulikuwa wa chumbani wanaweka kwenye drawer. Nikienda kuangalia ufunguo kwenye drawer haupo, nikiwauliza wanasema papa ameenda nao. Na wakati funguo ziko mbili, kuna hapo hapo unakaaga hapo hapo nyumbani na mwingine ndo anaondoka nao.
Sasa kwa mara hizo zote mbili ambazo papa amekuingilia kinguvu, kwa nini ukwenda kushtaki sehemu ya sheria kama polisi au kwa mjumbe na sehemu zingine serikali za mitaa, ukaenda kutoa maoni yako, bwana mimi nimeingiliwa mara mbili na msanii Papa Masai, na ukakaa kimya siku zote, au ulikuwa umeridhika na hicho kitendo?
Hapana, sikulizika.
Sasa kwa nini ukwenda sehemu za sheria kwenda kustati kwamba mara ya kwanza amekuingilia hujapenda, mara ya pili amekuingilia hujapenda, mara ya tatu tena anataka kukuingilia unamkatalia? Kwa nini usingeenda sehemu za sheria ili kupata haki yako?
Alikuwa ananiambia usimwambie mtu yoyote. Nikamwambia unachonifanyia sio vizuri. Kama angelikuwa ni dada yako ndo anafanyia hivyo ungejisikiaje? Baada ya hapo nilipoamua kuondoka pale, ndo nimeamua kuondoka. Kwa hiyo akaniambia ondoka, nenda, nenda, utajua mwenyewe pa kuishi. Mimi sasa hivi nakaa hapa na mwanamke wangu.
Sawa sawa. Mimi nimekuelewa kwa upande wangu, ila na Watanzania wanataka kufahamu kwa nini mara ya kwanza ulivyo sex naye amekuingilia kinguvu, kwa nini usingetoka kwenda kusema sehemu za sheria ili uweze kupatiwa haki yako ya msingi kama mwanamke? Kwa sababu sasa hivi kuna vifungu vingi ambavyo mwanamke vinamtetea na pia kuna sheria kubwa ambayo mwanamke inamlinda kuhusiana na kuingiliwa kwa bila yeye kuwa na makubaliano. Kwa nini usingeenda kuzungumza sehemu za sheria ili upate haki yako?
Alikuwa ananiambia ananipenda sijui ni nini, mimi nilikuwa nashindwa tu kukuambia mimi nakupenda mimi, lakini mimi sikuja huku kwa ajili ya kufanya naye mapenzi. Mimi nilikuja huku kwa ajili ya kunisomesha, unisomeshe. Basi mambo mengine nitajua mimi mwenyewe. Nakwenda polisi kwa sababu mimi huku ni mgeni, sijawahi kwenda sehemu yoyote, yani zaidi ya hapo hapo kwake. Nikitoka hapo naenda gengeni, nikitoka gengeni narudi ndani, sijawahi kutembea sehemu yoyote.
Sawa sawa, mimi nimekuelewa sana dada Mary, na pia pole sana. Sasa je, ulikuwa unataka kumwambia nini Papa Masai? Kwa sababu sasa hivi anaweza akawa anakutazama hapo Kaskazinimix na watu wanaoendelea kukufuatilia. Neno la kumwambia Papa Masai, ulikuwa unaweza kumwambia nini?
Na ndo tabia yake, sio kwamba ni mimi tunasikia na wengine washawahi kuwafanyia. Na juzi tu hapa nimeangalia interview yake, kuna mwanamke ameenda kumlazimisha kumbaka, afu ni mke wa mtu. Ina maana anashindwa kutafuta mwanamke ambaye ni binti, anaenda kutafuta mazee mazee ndo yanamlea, afu bado anatamani watoto wa wanaume wenzi. Kwa nini asitafute ni binti ambaye anayemfaa?
Pole sana. Sasa hivi labda unahitaji nini? Labda kwa watu ambao wanakuangalia, nini unahitaji, labda neno la kuzungumza juu yako wewe?
Nahitaji serikali nisaidie nisome, nijue kusoma ili niendeleze kipaji changu. Mtu yoyote ile anaweza kunisaidia. Ninaomba Watanzania wenzangu mnisaidie.
Sawa. Yes, kama tulivyoona hapo interview nzima ilivyokuwa imeanza mpaka hapa tulikofikia. Ewe dada ambao sasa hivi unatufuatilia Kaskazinimix, uko kijijini na ulipenda kuja mjini, usije ukakubali kulaghaiwa kama dada Mary alivyolaghaiwa, kwa sababu sasa hivi watu tumekuwa na roho za tofauti kabisa. Kwa hiyo nawashauri kwa wale ambao wako vijijini na walipenda kuja mjini, naomba utafute njia sahihi ya kuweza kufika mjini, kwa sababu kuna hali nyingi ambazo mjini sasa hivi zinafanyika za udanganyifu. Kama mlivyoona dada amekuja mjini kwa ajili ya kutafuta maisha na kusoma, lakini yaliyomkuta ndo haya sasa hivi anadondosha chozi na kulia. Pia kwa vijana ambao tuko mjini, tuangalieni basi ubinadamu pia unahitajika, kwa sababu dada ametoka nyumbani kwao akijua anakuja kutafuta maisha, lakini kafika mjini hadi alichokipata ndo hicho. Kwa hiyo mimi siwezi kumsema mengi sana mabaya, na kuomba ewe Mtanzania ambao unatufuatilia sasa hivi udondoshe comment yako hapo ndani ya Kaskazinimix, utuambie tukio la dada Mary kuchukuliwa kijijini Mwanza na kuletwa hapa Dar es Salaam na kuja kufanyiwa kitendo cha ubakwaji au kuingiliwa bila yeye kukubali, wewe unakionaje? Mimi nataka kusema mengi sana katika hili, lakini nisiwe mwingi wa maneno. Nataka ewe Mtanzania ambao sasa hivi umejua nina Kaskazinimix, udondoshe comment yako tuweze kurudi tena hapa na habari nyingine kabisa kuhusiana na dada Mary, kwa sababu kila siku sisi tutakuletea partition za huyu dada juu ya tukio ambalo amefanyiwa. Hii ni story ndogo tu ambayo yeye ametupa leo, ila kuna mengi ambayo yako chini ya kapeti ambayo wewe unaotuangalia sasa hivi kupitia Kaskazinimix huyajui. Basi join na sisi kila siku uweze kujua part 2 itakuwaje. Hii ni part 1, session 1 imekuwa kama hivyo, Mary amezungumza amebakwa. Je, baada ya kubakwa, baada ya kuingiliwa kinyume na yeye ambavyo anahitaji, nini kiliendelea? Papa alichukua jukumu gani baada ya kumfukuza? Mary alifanya nini? Usitoke ndani ya Kaskazinimix. Pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kugusa alama ya kengele hapo chini ili uwe mjanja wa kwanza kabisa kupata update zote za town zinazoendelea kutrend hapa Kaskazinimix. Kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter tunatumia jina moja tu la Kaskazinimix. Inakwambiaje wewe unaotufuatilia Kaskazinimix? Usisepe.